Ni mwema kwa siku ya leo ambaye Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Yeye ni kimbilio, yeye ni msaada wetu. Ni Mungu mwema kwa siku ya leo, kwa maana yeye anaweza. Hakuna jambo lililo ngumu kwake. Yeye ni msaada wetu, yeye ni tumaini yetu, yeye ambaye asiyeshindwa, yeye ni Mungu mwaminifu. Na hata siku ya leo naamini ya kwamba ako na jambo jema juu ya maisha yetu, anatuanzia mema. Yeye ni wa baraka, yeye ni mfalme wa falme. Hatuna mwingine wa kukimbilia, hatuna mwingine wa kutegemea. Yeye anaweza, yeye ni yote katika yote. Mtakatifu wa watakatifu, twaliinua jina lako, twasema ni asanti. Asanti mfalme wa falme, kwa maana wewe uko pamoja nasi. Asanti Mungu wetu, kwa maana watupenda na upendo wa ajabu. Twalilia jina lako, twasema jina lako linaweza. Oh, twasema wewe unaweza. Hatuna Mungu mwingine kama wewe wa kuabudu, wa kuinamia siku ya leo. Wewe watosa ndani ya maisha yetu. Twakuomba uwe pamoja nasi Mungu Baba, ukatuongoze, ukatuinue kwa njia zako. Wewe unaweza, Mungu mwema. Tubariki wakati tunasikia neno lako. Twakuhitaji mfalme wa falme, nena nasi Baba, kwa maana sisi wana wako twakutarajia, mfalme wa ajabu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Mungu wetu ni mwema na anaweza yote, na hakuna jambo lililo ngumu kwake. Natazama juu ya mtu ambaye anaitwa Ezekia. Ezekieli vile aliomba Mungu wakati alipatwa na shida, alisimama mbele ya Mungu, alilia Mungu peke yake. Aliambia Mungu, wewe wanijua vyema, wewe wanifahamu, wajua kujitolea kwangu. Wewe Mungu wangu unaweza yote. Sijui wakati wa shida unakimbilia nani, sijui waelekeza kwa nani. Ho, ni vizuri kuona Mungu ndani ya maisha yako hata wakati wa shida. Mungu anaweza yote. Nataka tushiriki katika neno la Mungu. Isaia 38 tuanzie hapo 1 mpaka 6. Ninajua Mungu wetu atatubariki, atatuinua, kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu. Ako na mpango mwema juu ya maisha yetu. Isaia 38 1 kufikisha hapo 6.
Siku hiyo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneze mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu, kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Nimefikisha.
Fikisha 6.
Nimefika.
Mungu ni mwema wapendwa. Tumelisikia neno la Mungu ambaye linaweza. Mtumishi wa Mungu wakati aliambiwa na nabii Isaya Wewe utakufa. Wakati aliungua, wakati aliteseka, wakati alipata majaribu, ile ujumbe ambaye ilifika juu ya kupatwa na shida, aliambiwa wewe utakufa, enenda kwa nyumba yako, waite watu wako, na ili ujigawe, kwa maana wewe utakufa, kwa maana siku zako zimefika mwisho. Tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana wewe utakufa. Hezekia wakati alisikia ile maneno, alikumbuka kazi ambayo alifanyia Mungu. Biblia imetuambia ya kwamba aligeukiwa ukuta, akamwambia, Baba, kumbuka, nimekuwa mwaminifu mbele zako, nimefanya kazi yako Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa uaminifu wangu wote, nimesimama mbele zako kama nikiwa mwaminifu. Hezekia akalilia Mungu ambaye anasikia. Hakuenda kutengeneza mambo ya nyumba yake, bali alililia Mungu, wewe wajua matendo yangu, wajua mimi ni mwaminifu mbele zako. Ni watu wangapi wanaweza enda mbele za Mungu wakimwambia ya kwamba ewe Baba, unajua kazi yenye nimekufanyia, nikiwa na moyo wa kujitolea, nikiwa mwaminifu mbele zako. Lakini mtumishi wa Mungu akamulilia, akalilia Mungu aishie milele. Naye Mungu sababu anajua, wakati alikumbushwa mambo yake, tena Mungu wetu akanenea Isaya akamwambia, enda umwambie nimesikia kilio chake, nimeona machozi yake, nimeona uaminifu wake, nimemwona akiwa mtu wa baraka, nimekumbuka kazi zake. Nenda umwambie ya kwamba nimemuongezea siku ama miaka 15. Mwenye alikuwa ameungua kufa, mwenye alikuwa hakuna tumaini, mwenye ambaye nabii wa Mungu alimjia akamwambia, ni Bwana amesema, ni Mungu amesema, lakini yeye mwenyewe akajua naweza nikasimamisha hii mauti yangu, naweza nikasimamisha hii kifo yangu, naweza nikafanya, sababu najua Mungu wangu. Ni kweli alijua ya kwamba nabii ametumwa na Mungu, lakini alijua zaidi ya hapo, mimi Mungu wangu najitolea kwako, mimi Mungu wangu nasimama mbele zako, naomba unikumbuke. Kumbuka vile nimejitolea kwa watu wako, kumbuka safari yenye nimeenda. Wakati wa shida, nini unaweza Yeye anajua kutubariki. Yeye anajua kutuinua. Hata kama kifo yako imetangazwa. Ezekia kifo yake ilikuwa imetangazwa, na ni kweli alikuwa ameungua, na ni kweli hakukuwa na matumaini, lakini alisimama mbele za Mungu. Wakati wa kuteswa, wewe unakimbilia nani? Wakati unaungua roho na mwili, wewe unakimbilia nani? Ni vizuri wapendwa, kufanya kazi ya Mungu wakati uko na nguvu, wakati ambao unaweza. Ni vizuri kujitahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, naye atakuokoa wakati wa shida, wakati wa majaribu, wakati wa kuteswa. Mungu atakuokoa, kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu. Ezekia alifanya kazi ya Mungu wakati alikuwa na nguvu. Wakati umeungua, hauwezi ukafanya kazi. Wakati unajiobolezea, hauwezi ukafanya kazi. Wapendwa, ni vizuri kufanya kazi ya Mungu wakati tuko na nguvu, wakati tunaweza tukafanya kazi yetu. Ni vizuri kutenga wakati kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wakati wa kuungua hauwezi ukakumbusha Mungu juu ya biashara yako, juu ya watoto wako, juu ya bibi yako, vile umejua kuwatunza hauwezi, lakini kazi ambayo umefanya ukiwa mbele za Mungu unaweza ukamkumbusha na akakukumbuka wakati wa shida. Ni vizuri wapendwa, kwenda mbele za Mungu kumwambia ya kwamba mimi nilifanya kazi yako kwa uaminifu wote. Na hiyo ni ngumu sana, sababu mara nyingi tunafanya ili tuonekane, mara nyingi tunafanya ili watu watuone, ili watu waone hata sisi tunaweza. Lakini ni vizuri kufanya kazi ya Mungu tukijua ya kwamba tunamtumikia Mungu ambaye anaona kwa siri. Kazi ya Mungu sio ile tu inaonekana kwa macho ya watu. Kazi ya Mungu sio ati ndio ujulikane na watu, lakini unaweza ukafanya kazi ya Mungu na watu wasijue, watu wasitambue ya kwamba umefanya, watu wasijue ya kwamba umefunga juu ya mtu fulani ukamsimamisha kwa maombi. Mungu yeye anaona kwa siri. Mungu yeye ni mwaminifu. Na Biblia inasema ya kwamba hata tukikana wokovu wetu, hata tukikana njia za haki, yeye Mungu ni mwaminifu na hawezi akajikana vile alivyo. Yeye atadumu akiwa mwenye haki, Yeye habadiliki. Kwa hivyo chochote mpendwa ambao unafanya ukiwa mbele za Mungu, macho yake huona, macho yake hutazama, na ile unafanya siku ya leo itakuokoa wakati wa mateso, wakati wa kuungua, wakati hauna nguvu. Kazi ambayo unafanya leo, Mungu atakuokoa. Yeye ni Mungu mwaminifu, aliahidia kwamba hatatuacha kwa mateso, hatatuacha. Yeye ni Mungu mwaminifu kila wakati, kila saa. Uaminifu wake wadumu milele na milele. Na yeye sio kama binadamu. Wakati mtumishi wake alilia, hakutaka kujua juu ya nyumba yake, lakini alitaka kujua juu ya Mungu wake mwenye alitumikia. Huyo ndio alisema, sasa nataka niongee na yeye. Ni kweli amenitumia nabii, lakini sasa sihitaji nabii ndio niongee na Mungu. Nataka niongee na yeye peke yake, hata kama naungua. Nakumbuka vile tumepelekana na yeye, nakumbuka vile nimekuwa mwaminifu. Nataka niongee na Mungu wangu. Hakuna mwenye anaweza akakuzuia kuongea na Mungu wako, sababu hata kama hauna sauti ya kuongea, unaweza kuongea kimoyo moyo na Mungu anasikia. Kupaza sauti ni sawa, lakini Mungu wetu anasikia hata tukiongea ndani yetu. Anajua mawazo yetu, yeye anajua roho zetu, yeye ni mwaminifu. Wamtumainio Bwana hawataibika kamwe. Ukisoma katika Nehemia 5:19, hata Nehemia alikumbusha Mungu, akaambia, E Mungu nikumbuke, E Mungu wangu nikumbuke kwa yote mazuri ambaye niliwatendea hawa watu wako. Baba, nikumbuke kwa yale mazuri ambaye niliwafanyia. Ni vizuri kukumbusha Mungu, kwa maana yeye Mungu anaweza. Nehemia akamwambia Mungu, Mungu Baba, nikumbuke kwa yale matendo mazuri ambaye nilifanyia watu wako. Naye Mungu wetu ni mwaminifu, anakumbuka kwenye umepitia, changamoto yenye umepatana naye. Mungu wetu sio kipofu, Mungu wetu sio kilema. Mungu wetu anasikia na anaona na anajibu maombi ya watu wake. Ni vizuri kujua ya kwamba Mungu anajibu maombi. Mungu anarejesha. Mungu akarejeshea Ezekia miaka 15 mwenye.
Alikuwa anafaa kukufa miaka 15, Mungu akamuongezea. Ni jambo gani umefanyia Mungu ambaye unaweza ukamwambia nikumbuke? Wewe siku ya leo umeangalia kwa ukuta, hautaki kuona watu, hautaki kujua vile wanafanya, lakini unataka kujua Mungu wako anasema nini. Kunao watu wameangalia ukuta sai. Naomba Mungu Baba akakukumbuka kwa yale matendo mazuri ambayo umefanya kwa utakatifu wako wote. Mungu akakuinue, Mungu akakurejeshea miaka yako katika jina la Yesu. Kuna wale wanaungua, wapendwa, Mungu anaweza. Na ujue ya kwamba mara nyingi wakati tunaungua tunamwambia Mungu, ukinitoa hapa nitakufanyia, nitakuwa mwaminifu mbele zako. Tunaapa tukiwa mbele za Mungu, na mara nyingi hatutimizi yenye tumesema tukiwa mbele za Mungu. Mungu atukumbuke, tujue tukiwa mbele za Mungu ni maneno gani ambayo tunasema tukaitimize. Wakati wa kuungua unaweza ukalaani watu na unaweza ukabariki watu. Angalia wazazi wetu, mababu zetu, manyanya zetu, wakati wa kuungua wanasemanga maneno. Kuna wale wanabariki watoto wao, kuna wale wanalaani watoto wao wakati wa kuungua, wakati hauna nguvu. Na nikwambie ya kwamba yenye unasema ukiwa mbele za Mungu wakati wa kuungua, Mungu anasikia. Alisikia Ezekia wakati alikuwa anaongea, hata kama hakuwa na sauti, alisikia. Wapendwa, sio wakati wa kulaani watoto wako, ni wakati wa kuwabariki, ni wakati wa kuambia Mungu nikumbuke, na ukumbuke watoto wangu na uwabariki katika jina la Yesu, kwa maana yeye Mungu ni Mungu mwaminifu. Wakati wa kuungua, watu wengi wanakumbuka matendo yenye walifanyiwa mabaya, hawakumbuki njia za Mungu. Wengi wanasahau na njia za Mungu, lakini Ezekia alikumbuka njia za Mungu. Mungu anaweza, wapendwa. Wakati wa kuungua sio wakati wa kulaani. Wakati wa kuungua ni wakati wa kubariki.
Kuna wengine wanasema hata hiyo kanisa nimeilaani, kila kitu, sababu ako na uchungu kwa mwili wake, ako na uchungu kwa roho yake. Lakini wenye wamemwamini Mungu, ni vizuri kujiachilia mbele ya Mungu, mbele ya uso wake. Hata kama tuko wakati wa mwisho wenye watu wanajipenda, siku ambazo zilitabiriwa, siku ambaye Mungu alinena juu yake, lakini wewe umesimamia wapi? Ni kweli watu watajipenda kuliko hata kumtegemea Mungu, kuliko kupenda Mungu. Mungu ni mwema. Wapendwa, wakati wa kuungua, kumbuka muumba wako. Wakati wa mateso, kumbuka Mungu muumba wako, atakupeleka kwa hatua ingine, atakuondolea ukoma wako wote, atakuondolea magonjwa yako yote, sababu yeye ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Nehemia akamwambia Mungu, nikumbuke, hata kama wamenifanyia maovu, hata kama wamenichukia, mimi sitawachukia. Kuna jambo unaweza ukasimamisha mbele za Mungu, jambo ambalo ulifanya mzuri. Je, kuna jambo unaweza ukaambia Mungu na kumbuke maisha yako? Wewe wajijua vizuri, mienendo yako waifahamu, na ndio kwa maana unaona wengi ni kulaani wanalaani, kwa maana wanajua mienendo yao. Kwa watu wanaweza kuonekana wakiwa wazuri, kwa watu vile watu wanakufahamu, sio vile wewe uko ndani yako. Ujue ya kwamba mpendwa, hata ukilala macho ya Mungu inaona, macho ya Mungu ya kutazama, macho ya Mungu inaona. Utaficha wapi? Utajificha wapi? Utajificha wapi? Utatorokea wapi ndio usione uso wa Mungu? Matendo yako itakufuata, matendo yako itakufuata mpendwa. Hata ukiingia kaburini, matendo yako itakufuata. Na siku ya kiama utasimama mbele za Mungu, waambie Mungu, wewe ni mwaminifu. Wewe Mungu ni mwaminifu, kwa maana hivyo ndivyo nilifanya. Je, unaweza ukasimama mbele ya Mungu na uaminifu wako wote? Unaweza ukaambia Mungu, kumbuka vile nilifanya, ama ulifanya mambo gani ukiwa mbele za Mungu? Nakumbuka mtu mmoja ambaye alikuwa mgonjwa sana, Na akiwa amelala hapo kwa kitanda, alikuwa anaambia Mungu, Mungu kumbuka vile nimekuwa mwaminifu kwa kazi yako. Mungu kumbuka nimekuwa mwaminifu hata kwa fungu la 10. Kumbuka kazi ambayo Mungu nimekufanyia. Na ni kweli Mungu akakumbuka na akamfanyia mambo mema. Mungu wetu wapendwa anaweza. Anaweza akakutoa kwa hali ambaye uko. Anaweza akainua huduma yako tena. Anaweza akakuponya mwili wako. Anaweza akaponya roho yako. Kwa maana mara nyingi twaungua rohoni, hata sio mwili. Kuna wakati nilikuwa na plasta kwa mguu yangu, nilikuwa nimevunjika mguu, nikawekwa ile plasta. Lakini wakati watu walikuwa nakuja kwangu, niliwaambia ya kwamba heri na hii plasta ingewekwa ndani ya roho yangu, kwa maana roho yangu imevunjika kuliko mguu wangu. Kuna wakati tunaungua rohoni, kuna wakati tumevunjika, kuna wakati twahitaji plasta ndani ya roho zetu. Lakini nikawaambia kitu kimoja, wakati Mungu anaona nyumba yako inahitaji maombi, yeye anafanya kitu ndio watu waje wakuombe. Kwa maana mguu yangu haikuwa na shida, hata kama singeweza kutembea, nilikuwa nasikia mguu yangu haina shida, lakini moyo wangu umevunjika. Sijui we umevunjika wapi. Sijui umevunjika kwa mguu ama umevunjika kwa mwili yako ama ni kwa roho yako. Kuna wakati mwingine twajeruhiwa, kuna wakati twahitaji plasta ndani ya roho zetu, na yeye Mungu ni mwaminifu, anakuja na tufunga majeraha zetu, anafanya ile, anatuweka ile plasta ndani ya roho zetu. Sijui wewe unaungua wapi? Unaambia Mungu, nikumbuke, niponye roho yangu, wajua uaminifu wangu, wajua kazi zangu, niponye roho yangu. Hata kama unabii umefika kwako, unaweza ukamwambia Mungu, nikumbuke. Unaposuru wengine, unikumbuke, usinipite Mwokozi. Naomba unaposuru wengine, unikumbuke. Yeye ni Mungu muumba wetu, anajua majeraha yako kama vile alijua Ya Ezekia. Alijua kuungua kwake. Yeye anajua umefika wapi, anajua na majira haya yengine ambaye tunajipata ndani yake sio majira ya kifo, lakini ni jina la Bwana liinuliwe. Magonjwa ingine ambayo tunagonjeka sio ya kifo, bali jina la Bwana litukuzwe. Ndio alisema kwa Lazaro, ugonjwa ingine ni ya kufanya jina la Bwana liinuliwe. Sijui umegonjeka ugonjwa gani, na nikwambie ya kwamba sio mtu anajitafutia majeraha. Wewe unaona kama ni watu wanapenda kuungua, sio mtu anapenda ugonjwa. Na nimesema kuna ugonjwa wa rohoni, na nimesema ya kwamba kuna ugonjwa ndani ya miili yetu, na hakuna hata mmoja wajitafutia, lakini saa zingine wajipata unaungua, saa zingine wajipata uko ndani ya majaribu. We umejaribu kuzuia majaribu isiingie kwako, lakini wajipata. Wapendwa, Mungu anaweza. Ni jambo gani lililo ngumu kwake? Kama alimuongezea miaka 15, mbona isiwe kwako? Mbona isifanyike kwako? Mbona isitendeke kwako? Katika jina la Yesu. Hata kama utabiri umefika, ni kweli umefika, lakini unasema mimi kufa sitakufa, lakini nitaishi na ili niyatangaze matendo ya Mungu Baba. Nitatangaza wema wake, nitatangaza ukuu wake. Sitakufa wapendwa, bali nitatangaza neema ya Mungu. Hauwezi ukazuia majaribu, lakini unaweza ukamkumbusha Mungu. Nikumbuke Mungu wa Israeli, kwa maana kazi ambayo Mungu alikuwa anafanya hata leo Mungu anafanya. Hata wakati wa sasa kwenye kunaonekana kama hakuna njia, hata sasa Mungu anafanya kazi. Ni vizuri kutegemea Mungu, ni vizuri kutarajia jina lake lifanye kazi ndani ya maisha yako. Tukimwambia Mungu tukumbuke hata nchi ya Kenya, Baba tuomba utukumbuke. Ni kweli tuko katika siku za mwisho, wenye wengi wanapoteza wengine, lakini Mungu Baba tukumbuke. Ukumbuke uaminifu ambaye tumekuamini.
Hakuna jambo lililo ngumu kwake. Yeye ni muweza wa vyote. Yeye anaweza kuinua watu wake, anaweza. Hata kama yenye umeomba haijatimiziwa, Mungu atakuja kwa wakati wake. Tunapomuomba anasikia, yeye anatenda. Yeye ni Mungu mwaminifu, na hata siku ya leo uaminifu wake wadumu milele na milele, kwani kuna jambo asiloliweza. Biblia inasema ya kwamba yeye ni Mungu wa walio uhai. Je, kuna jambo ambalo asiloliweza? Je, kuna jambo lililo ngumu kwake? Je, kuna jambo asiloliweza? Wapendwa, hakuna jambo lililo ngumu kwake. Tumwambie haja za moyo zetu, yeye anajua. Yeye atatimiza kwa wakati wake. Wewe mgoje Mungu wako kwa uaminifu wote. Usitafute msaada kwingine. Wale wanatafuta msaada kwingine wanaaibika, wanateseka. Mungu anawaacha, wanaenda kwa njia zao mbovu. Hata kama tutateseka, tuteseke tukiwa miguuni mwa Bwana, tukiwa twamgoja, na Mungu atakuja kwa wakati wake. Kama vile walinzi wanangoja usiku yote, wanangoja kupambazuke. Wale walinzi wanakuwa waaminifu kwa usiku wote, kama wanangoja. Hata sisi wapendwa, tugoje sauti ya Mungu, kwa maana Mungu ananena, kwa maana Mungu anajibu. Mwenye aliongea na Ezekia, yeye ni mwaminifu. Mwenye alijibu maombi yake, yeye ni mwaminifu. Yeye ni wa kutegemewa na hakuna jambo lililo ngumu kwake. Tukimtegemea yeye, naye atakuwa mwaminifu kwetu. Tukiondoka kwa njia zake, naye atatuacha, tutaenda peke yetu. Lakini Mungu wetu amejawa na neema, yeye amejawa na utukufu. Ni vizuri kujua siri yetu iko wapi. Ni vizuri kuamini jina lake Mungu. Hata ukikosa yote, usikose ukuu wa Mungu. Usikose neno la Mungu lifichike ndani yako milele na milele, litakuokoa. Hautaenda na njia mbovu, utayasimama imara, naye Mungu atakutetea, kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu. Ni vizuri kumwambia Mungu asanti, kwa maana yeye husikia. Na hata sasa hivi Mungu anatusikia, na Mungu anaona, na Mungu anajua kilio chetu.
Anaona machozi yetu, anajua tumefika wapi, anajua mateso yenye tunapitia. Yeye ni Mungu mwaminifu. Wacha tumwambie asanti, kwa maana yeye anaweza. Asante Mungu Baba, uaminifu wako watutosha siku ya leo. Asante Mungu wetu, kwa maana watujua na majina yetu. Tuomba Mungu Baba utukumbuke kwa matendo mazuri ambayo tumefanya tukiwa mbele zako. Baba, tukumbuke Mungu wa Israeli, na ukatutimizia haja za moyo zetu. Wewe watujua vyema, watufahamu vizuri. Asante Mungu wa Israeli, hata siku ya leo twakutegemea, twategemea mkono wako. Walio wagonjwa Baba, kumbuka kazi mzuri yenye wamefanya wakiwa mbele zako. Hata wenye wamefanya kazi mbovu, Baba ukawakumbuke. Mungu wa rehemu, ukawakumbuke Mungu wa Israeli, ukawasamehe dhambi na makosa yao, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Bariki nchi ya Kenya, bariki barabara zetu. Twakuhitaji Mungu wa Israeli wakati huu wa mwisho, twakuhitaji mfalme wa wafalme. Tubariki kwa maana wewe unaweza. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Wapendwa, Mungu anatupenda, anatuwaza mema. Mwambie ambaye umefanya ukiwa mbele zake, na Mungu akakubariki na akakuinua. Naitwa ANNE Chege. Mungu akubariki na akuinue hata siku ya leo, yeye anaweza. Amen.